Swala zima la jogging limemalizika, labda kwa ujumla unazungumziaje mambo yalivyokwenda asubuhi mapema kabisa?
Mambo mazuri, nafikiri umeona watu ni wengi, vikundi vya jogging ni vingi sana, mmekimbia mmemaliza kilomita zote na bado tunafurahia. Kwa hiyo mwanzo mzuri sana, tumeanza siku yetu vizuri mno, kwa hiyo tunaamini tutaimalizia vizuri zaidi.
Labda tuzungumzie utofauti kidogo wa Komaa ya msimu huu na Komaa nyingine ambazo zimepita huko nyuma, kwa namna ambavyo umekuwa kwenye kamati unaangalia vijana wako wanafanya kazi, kuna utofauti gani mtu ambaye yuko nyumbani kwa sasa hivi akikutazama?
Maandalizi yamekuwa yako serious sana. Setup kama unavyoiona ni tofauti na setup zote. Ya pili, vijana wameamua Komaa iende mpaka usiku, miaka yote ilikuwa inaishia mchana. Line up ya wasanii ni wengi zaidi. Kama unakumbuka miaka iliyopita wasanii walikuwa wazidi 15, lakini sasa tuna zaidi ya wasanii 60. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Imebadilika kuwa ni platform kubwa kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo ni ukuaji wa hali ya juu. Kwa hiyo hata sisi hatuichukulii mchezo tena. Tunachukulia very serious.
Kuna mtu anaweza kana kutazama sasa hivi kupitia Kitenge TV, neno lako ni lipi kwake kuhusiana na Komaa, unamwambia nini?
Hataki kukosa. Yaani mambo ambayo yanakuja kutokea hapa leo ni mambo makubwa sana. Kwa gharama yoyote, unless kama uko nje ya Dar, lakini kama uko Dar es Salaam hautaki kukosa. Na ukiwa nje ya Dar, make sure remote yako ya TV uko nayo umehold ili usipitwe. Ni hivyo tu. Tunawapenda sana.